Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Nazidi kuharibu sasa. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, kama tulivyotambulishwa hivi punde, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Shaaban. Ukimaliza unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shaabani na Ramadhani tunaita ni miezi mitukufu, lakini si katika ile miezi minne mitukufu aliyoitaja Allah katika Qur'ani, ila miezi hii huwa ina hadhi ya aina yake mbele ya Allah, na waumini wanatakiwa waipe umuhimu sana. Na inshallah sisi hapa kilichotukusanya ni iman. Kwa hiyo tunakumbushana ya kheri, hasa kwenye hivi vipindi vya musimu. Allah alimwambia mtume wake katika Qur'ani kwenye suratu Dhariyati, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wewe mtume kuwa unawakumbusha kumbusha watu, kwa sababu kukumbusha kuna wanufaisha waumini. Na watu wana falsafa wamesema, summiya al-insanu insanan likathrati nisyanihi, mwanadamu ameitwa hivi insan, na neno insan lina uhusiano na nisiani. Nisiani maana yake ni kusahau. Kwa hiyo binadamu ni kiumbe ambaye kaitwa insan likathrati nisianihi, kwa sababu ya wingi wa kusahau sahau kwake. Ni msahaulivu sana. Anaweza akapewa mawaidha mpaka yakaingia moyoni, yakamtoa machozi. Anaweza akahamasishwa jambo la kheri akasema, mimi maisha yangu jambo hili sitoliwacha, lakini akashikamana nalo wiki mbili, halafu akaanza kuregeza kamba mpaka akalisahau. Sasa dawa yake ni kule kukumbushwa mara kwa mara. Kama alivyokumbushwa mara ya kwanza, lile jambo akaliweka kwenye umuhimu wake. Inapendeza sana kwa binadamu akumbushwe mara kwa mara, mara kwa mara. Na kukumbusha manake hilo jambo huwa linajulikanwa, lakini ile nisiani, ile tabia ya kusahau ndiyo inayolazimisha sisi tuwe na utamaduni wa kukumbushana mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ukiingia mwezi kama huu wa Shaaban, nasaha zake nyingi kwenye hutuba za Ijumaa au kwenye hutuba za msikitini anazotoa zinakuwa zinaendana na wakati na thamani ya wakati. Kwa mfano, alikuwa husema kwenye mwezi wa Shaabani, ayuha nasu, enyi watu, istaqbala alaikum shahru ramadhana, mmekabiliwa hapo mbele yenu kidogo tu na mwezi wa Ramadhani. Shahru mubarakun, ni mwezi uliobarikiwa sana. Na huwahusia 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 mpaka wakawa wana dhamira ya dhati ya kuacha kuzembea katika baadhi ya mambo yanayohusiana na matamanio ya dunia, na wakawekeza sana wakati wao na nguvu zao kwenye masala ya ibada. Mwezi huu ni wa kujiandaa kuipokea Ramadhani tukufu. Na wanatuambia wanawachuoni, Shahru Ramadan shahru mubarakun, mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliobarikiwa sana, yani una mambo muhimu sana yenye maana kwetu. Awaluhu fihi rahma, mwanzo wake Ramadhani kuna rehma za Allah. Wa awsatuhu maghfira, katikati yake Ramadhani kuna fursa ya watu kusamehewa. Wa akhiruhu itqum minan nari, na mwisho wa Ramadhani watu waliofunga vizuri wanakuwa wana certificate ya kuwa wako huru, hawatoingia motoni. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo katika umuhimu wa kujiandaa na Ramadhani ni kujitahidi ikifika ile Ramadhani mumin awe yuko safi, anaingia kwenye mwezi wa Ramadhani yuko safi. Si usafi wa nguo, kupiga pamba za nguvu na kujipodoa, usafi wa nyoyo. Kama mtu ana madeni labda, ni vizuri akawa huru, akajitahidi kulipa madeni anayodaiwa, isiwe huku kaingia kwenye ibada watu wana kinyongo naye. Huyu kanikopa kwa ahadi ya miezi mitatu tu, sasa inakaribia mwaka, ananizungusha. Sasa watu wakakunung'unikia na huku uko kwenye mambo matukufu. Utukufu wa mambo ya mwezi huu utapoteza haiba yake, kwa sababu huku nyuma kuna watu hawakuelewi vizuri, wana kinyongo na wewe. Wengine wanaishi katika mitaa na wengine ni familia, ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini kwa muda mrefu hawasemi. Kwa hiyo kujisafisha mtu na makosa kama haya ni kutafuta aliyogombana nao akasameheana nao mapema, ili asiwekewe undani na mtu yoyote. Kama umegombana na mtu hamfahamiani, ni vizuri mkasikilizana. Kuna hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tuftahu abwabul jannati, huwa inafunguliwa milango ya pepo, fi kulli yaumi alkhamisi wa yaumi lithnaini, kwenye kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu milango ya pepo inakuwa iko wazi. Tukizungumza milango, manake pepo ni kubwa, lakini kuna mageti 8 ya kuingilia humo peponi, 8 main gates ya kuingilia peponi. Alafu tena huko kwenye kila geti wanapita watu wenye sifa maalum na wana nafasi zao tofauti tofauti huko. Na moto wa Jahannam una mageti 7, na kila geti kuna watu wenye sifa maalum. Hawa wametayarishwa wapite geti hili. Na huko ndani nako kuna sehemu sections tofauti tofauti. Sasa milango ya pepo kila Jumatatu na Alhamisi inakuwa iko wazi. Siku iko wazi tu, fayughfaru likulli abdin, siku mbili hizi huwa panatolewa msamaha, anasamehewa kila mja wa Allah kwenye siku ya Jumatatu na Alhamisi, mwenye vigezo vya kusamehewa. Na vigezo vya kwamba mtu anasamehewa, ana makosa, lakini katika makosa yake hana kosa la shirki. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, siku mbili hizi huwa anasamehewa kila mja wa Allah ambaye hana kosa la kumshirikisha Allah na chochote. Basi makosa mengine yasiyokuwa ya shirki siku mbili hizi huwa yanaandikiwa msamaha. Illa alladhi, isipokuwa hahusishwi na msamaha huu mtu ambaye anamwabudu Mungu, hamshirikishi Mungu, lakini hasamehewi. Alladhi, mtu ambaye bainahu wa baina akhihi shahnau, baina yake na ndugu yake wana mzozo, hawafahamiani. Mwingine husema kaburi langu nikifa usiliguse, nyumba yangu uione paa, mimi sitaki kupatanishwa na weye.
Hata waje malaika wote hivi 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 hivi, yani chuki inakuwa haina msuluhishaji. Ukiwa mgumu kusamehe mwenzako, Allah na yeye anakuwekea ngumu kukusamehe. Kwa hiyo hizo siku mbili unaandikwa msamaha kwa watu wote, waumini, wafanya ibada, wasiomshirikisha Allah na chochote. Lakini hata kama ni muumini unafanya ibada humshirikishi Allah, kikwazo ni kwamba huelewani na mwenzio, huelewani na ndugu yako. Allah likifika jalada la mtu mwenye mzozo na mwenziwe, huwaambia malaika wake, anziru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili huyu na huyu hawapatani. Ni Waislamu hawa, wameungana kwenye imani ya dini, lakini hawaelewani. Hawa acheni majalada yao, msiwaandikie msamaha mpaka watakapopatana. Kwa hiyo fursa unayo ya kupatana na mwenzako. Ukisema hata waje malaika wote, huyu sitaki nielewane naye, unaifunga mwenyewe fursa. Ukimwekea mwenzako ngumu, na Allah anakuwekea ngumu vile vile, kwa sababu na wewe kwa Mola wako una makosa mengi tu. Hadithi hii Bukhari ameitoa na Muslim ameitoa, muttafaqun alayhi. Tuftahu abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo. Fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, kwenye siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin, siku mbili hizi husamehewa kila mja wa Allah. La yushriku billahi shay'a, mja ambaye hamshirikishi Allah na chochote. Illa alladhi, isipokuwa hasamehewi mtu ambaye bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na ndugu yake wana mzozo, hawaelewani. Fayaqulu rabbu azza wa jalla, kuhusu watu wasioelewana huwa Allah mwenye nguvu na utukufu anasema, anziru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili subirini kwanza, msiwaandikie msamaha mpaka watakapopatana. Na kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, as-salawatul khams, swala zenu tano hizi za faradhi, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha na asubuhi, kila siku. Waljumuatu ila aljumua, na kuanzia Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine. Wa ramadhanun ila ramadhanin, na kuanzia Ramadhani moja mpaka ikifika Ramadhani nyingine. Vipindi hivi mukaffiratu ma bainahunna, ni vipindi ambavyo vinafuta makosa ya watu yaliyotendeka baina yao. Majtunibatil kabair, kwa kiasi ambacho makubwa yanaepukwa. Yani mtu kaswali sala yake ya asubuhi, akiondoka kwenye swala anakwenda kwenye shughuli zake za kawaida, Allah anakuwa akamsamehe makosa aliyoyafanya wakati wa usiku, kuanzia baada ya isha mpaka akaiswali ile asubuhi. Kwa fadhila ya swala ya asubuhi ya faradhi, makosa yaliyojiri usiku ya aina yoyote madogo madogo Allah anayasamehe. Sio yote, kuna aina ya makosa madogo madogo kwa kiwango cha swala ya faradhi yanaweza yakasamehewa, mengine yanabaki kwa ukubwa wake. Haya yanayobaki hayajafutwa na hizi swala. Ukiswali asubuhi kuna dhambi zinafutika, alafu ukaja ukaswali ya dhuhuri, kutoka asubuhi mpaka dhuhuri ushafanya mengine makosa, pale kuna dhambi zinafutika. Ukishamaliza adhuhuri unakwenda kwenye shughuli zako, kuna makosa yanakutokezea. Ukiswali la asri kuna madhambi yanafutika. Unaswali la asri ukimaliza kuna mambo mengine utafanya. Ukiswali maghribi kuna baadhi ya makosa yanafutika. Unamaliza maghribi kuna swala ya isha. Baada ya magharibi ulifanya mengine madogo madogo. Kwa fadhila ya swala ya isha kuna madhambi yanafutika na mengine yanakuja kufutika na asubuhi, ili jambo linajirudia. Lakini kuna mengine huwa yanabaki, swala hizi za faradhi hazina uwezo wa kuyafuta. Hayo yanafutwa na ile swala ya sikukuu yetu ya wiki, siku ya Ijumaa. Ijumaa ina hadhi ya kuondoa baadhi ya makosa ambayo hayakuondoka kwa swala hizi za faradhi. Kwa hiyo ukiswali Ijumaa leo utaendelea kufanya makosa yako yatakayoondoka kwa sala za faradhi, mengine yanabaki. Lakini mpaka ikifika Ijumaa nyingine ukashiriki swala ya Ijumaa vizuri, yanafutika na yale mengine ambayo hayakuondoka kwa sala za faradhi za kila siku. Lakini mengine yanabaki kwa ukubwa wake mpaka Ijumaa inakuwa haina uwezo wa kuyaondoa hayo mengine. Yale ambayo yanakuwa ni makubwa sana hayaondoki kwa sala za faradhi wala za Ijumaa. Ramadhani inafuta yote makosa. Na tunaambiwa ikifika siku ya sikukuu, siku ya Idi, mtu aliyefunga Ramadhani imanan wahtisaba anakuwa kasamehewa makosa yake kama siku aliyozaliwa na mama yake. Siku ukija duniani hujafanya kosa lolote, uko msafi. Na ukifunga Ramadhani vizuri, haya mambo mengine mashakili ya moyoni ukayatoa, mambo ya vinyongo, visasi na watu ukawa huna, na Ramadhani yako ikakamilika masharti yake, haikutenguka, umefunga vizuri, Allah anakusamehe makosa yote ya mwaka mzima, tangu Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii. Ikitokezea kwamba muda wako wa kuishi duniani umeisha, ukaondoka duniani, unakuwa minal faizin, umeondoka vizuri fresh, hujakomit makosa mengine. Hii tunapaswa kuifahamu na tujiandae nayo kwamba tunaingia kwenye Ramadhani, lakini Ramadhani ina masharti yake. Ramadhani ina mambo ambayo huwa yanaibatilisha. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal khiyana falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye imekuja Ramadhani kafunga, lakini kafunga kajizuia kula na kunywa tu, hajawacha kusema uongo. Na mwingine ana nafasi kwenye kazi yake, huletewa mafaili na ripoti za utendaji wa watu mbalimbali. Ripoti nyingine watu wanachukiana huko, wanachongeana, wanasingiziana. Wewe unaletewa ripoti wala huichunguzi, unaifanyia kazi tu, ukasababisha dhuluma kwa watu, ukasababisha watu wengine kuhasimiana, ukasababisha watu wengine kuwapotezea haki zao za msingi kwa sababu ya ripoti mbaya ambayo hukuifanyia uchunguzi. Kwa hiyo uko kwenye nafasi, unaletewa mambo ili uyafanyie kazi, lakini dini inakutaka ripoti yoyote unaoletewa ujiridhishe kwa 100%, ujiridhishe ripoti hii ni ya kweli, ndipo uifanyie kazi. Kwa hiyo mtu kama hakuweza kuacha kusema uongo au hakuweza kuacha kutoa ushahidi wa uongo au hakuweza kuacha kufanya khiana kwenye mambo yanayohusu jamii, na huku akajihesabu kafunga, aelewe kwamba kufunga sio kule kuacha kula na kunywa peke yake. Ndo maana yake falaisa lillahi haja, kwa Allah sio haja yake, fi an yadaa taamahu wa sharaba, kwamba huyu mja wake amuachishe chakula chake na kinywaji chake. Kufunga si kuacha kula na kunywa tu, kufunga ni kujizuia na yale yote ambayo kwa kawaida kwenye dini tumeambiwa hayafai: kusengenya, kusema uongo, kusingizia, kudhulumu na mambo mengine kama hayo. Lakini tunafikwa na Ramadhani na tunafunga. Wengine tuna tabia ya usemaji, talkativity, tunasema we kutwa yaliyo ndio na yasiyo, yenye faida na yasiyokuwa na faida, bila ya kujua kwamba maneno yana gharama. Na Mtume ametuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu anayemwamini Allah na akaamini kuna siku ya Kiyama, Ajitahidi kudhibiti mdomo wake, akiongea aongee maneno ya kheri yenye faida, au kama hana maneno bora anyamaze kimya, maneno yanaumba. Kwa hiyo tangu asubuhi mpaka jioni we unaropoka ovyo ovyo tu, maneno yasiyokuwa na msingi, na wakati mwingine yanasababisha madhara, lakini mwenyewe umejihesabu umefunga, kisa hujala na hujanywa. Sasa kwa Allah sio haja yake kwamba wewe usile na kunywa, anataka ujizuilie na mambo mengine mengi. Kwa hiyo yale yote ulioambiwa hayafai, ujitahidi ukiwa umefunga isitokezee wewe ukayafanya, maana ukiyafanya yanafisidi ile saumu yako au yanaipotezea thamani yake. Kama ulikuwa ulipwe 100, unakuja kukuta umepata 20, 15 au 5 au 0. Kwa hiyo haya ni katika jumla ya matayarisho. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuhusia sahaba wake mmoja, kama sikosei alikuwa ni Abu Dharr al-Ghifari. Mtume alimwambia Abu Dharr, in istata'ta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al, ala wa dhalika min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Jitahidi ukiweza, na ukiweza sio kwamba ndo uangalie mwenyewe khiari yako hapo, ndo unaambiwa uweze. In istata'ta, ukiweza, an tusbiha, kupambazukiwa na asubuhi, yani upitishe usiku wako kucha mpaka ifike asubuhi. Watumsia, na kufikwa na jioni, yani upitishe mchana yako kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Waingereza wanasema all day long, siku yako yote yenye saa 24 uweze hivyo. Kama unaweza, maana yake jitahidi uweze. Antusbiha watumsia, upambazukiwe na asubuhi baada ya kukesha au kupitiwa na usiku kucha, na ufikwe na jioni baada ya kutumia mchana kutwa. Walaisa fi qalbika ghishun li ahadin, na moyoni mwako muda wote huo uwe huna undani na mtu, hakuna anayekulilia, anayekusikitikia, anayekudai, anayekulaumu. Usiku kucha uko huru na mchana kutwa uko huru. Hiyo ndo siku moja yenye saa 24. Siku huanza usiku ikamalizia na mchana wake, ikifika magharibi inaingia siku nyingine mpya. Kwa hiyo jitahidi ukiweza ufikiwe na asubuhi na ushinde mpaka jioni, moyoni mwako uwe huna mgogoro na mtu, huna undani na mtu. Kama utaweza hivyo, fafal, jitahidi ufanye hivyo. Yani hilo ni agizo. Jitahidi uishi kwa namna ambayo kutwa yako na kucha yako wewe huna undani na mtu. Ikitokezea mmekwaruzana, yamalizeni pale pale, msameheane. Kweli tuna tabia mbaya, mwingine anaudhi. Kama unamfokea mfokee, unamkanya mkanye, mwambie sikupenda ulichonifanyia, alafu yaishe. Ala wadhalika min sunnati. Mtume akamwambia huyu sahaba wake, elewa hii ndo dasturi yangu mimi, mwenendo wangu mimi ni huo. Mimi nikishakwaruzana na mtu tunayamaliza, yameisha. Sifutiki mambo moyoni tena nikatembea nayo, kanitenda, kaniambia, nilisikia hivi vile. Ishi hivyo uwe huru. Ala wadhalika min sunnati, elewa huo ndio mwenendo wangu. Waman raghiba an sunnati, na mtu yoyote katika umati wangu anayechukia mwenendo wangu, vile nilivyoenda mimi yeye akawa hapendi, falaisa minni, huyo sio mfuasi wangu. Yani Mtume anakukataa wewe, ukawa na mabifu yenye kuendelea, husamehe mtu, ukorofi umekithiri, hutaki kupatanishwa, Mtume anakukataa. Kama ambavyo pia amesema thalathu khisalin, Kuna mambo matatu man kunna fihi, mtu yoyote ambaye mambo haya yamo kwenye tabia yake, kana munafiqan khalisan, anakuwa ni mnafiki safi, yani si mtu mwenye imani ya dini. Hata akijitangaza ni Muislamu, Uislamu unamkataa. Mambo matatu mwenye kuwa nayo anakuwa ni mnafiki safi, hana imani, hatambuliki kwenye upande wa imani ya dini. Waman kanat lahu khaslatun minha, na yule ambaye hana yoyote matatu lakini ana baadhi yake katika hayo matatu, pengine anayo mawili au analo moja, kanat lahu khaslatun minan nifaqi, atakuwa kabeba sehemu ya unafiki. Anayo yote matatu anakuwa ni mnafiki totally. Kama ana baadhi katika hayo matatu atakuwa ana sehemu ya unafiki hata yadaaha, mpaka aache hicho alicho nacho. Maana ukiambiwa patana na wenzio, maana ndo upatane nao, usiweke mifundo na uhasama usioisha. Allah tunamkosea na kasema tukitubu anatusamehe. Wewe nani usotaka kusamehe mwenzako, usotaka kupatanishwa? Alafu Mtume akataja mambo yenyewe, akasema mambo yenyewe ni kwamba alkhiyanatu, mtu anayekuwa na khiana, yani idha tumina khana, anapoaminiwa ile amana haitimizi, hufanya khiana. Hilo la kwanza. Waumini wanatakiwa wawe watu safi, hawana khiana, hawana mitazamo miwili. Anakabiliana na wewe kwa sura ya tabasamu, anaonyesha ni mtu wa kheri, lakini moyoni mnasomeka vingine. Hiyo ndo khiana. Kapewa dhamana ya jambo, anaacha kuwa muaminifu kwenye aliloaminiwa nalo. Kaaminiwa, anafanya khiana. Hili akiwa nalo mtu ana sehemu ya unafiki, mpaka aliwache ndo atakuwa muumini. La pili, wa idha waada akhlafa, anapoahidi jambo hatimizi ahadi zake. Siku zote anakuwa ni mtu laghai, akiahidi jambo tegemea kwamba hatotekeleza alichoahidi. Mtu mwenye tabia hii anakuwa ana sehemu ya unafiki mpaka aiwache hiyo tabia. Na la tatu, idha khasama fajara, akigombana na mtu hataki suluhu, hapatanishiki, anakuwa si Muislamu safi, ana sehemu ya unafiki mpaka awache hiyo tabia. Sasa elewa kwamba Uislamu ni dini safi kabisa na inataka watu wake wawe safi wa roho na mwili, roho zao ziwe safi, wawe ni wenye tabia njema zile ambazo Allah anaridhika nazo kama alivyozifundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kama Ramadhani itakuja tuko hivyo, tumejitayarisha, basi tunafunga tukiwa tuko vizuri na yale masharti yote ya funga tukiamudu, thamani ya ibada zetu inakuwa iko juu kabisa. Yani tunaweza tukafananishwa na malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika hawamuasi Allah kwenye mambo yote anayowaagiza, na huwa hawafanyi nusu wakasema imetosha, wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa. Na mumin aliyejiandaa mwenye roho safi na tabia njema, basi anakuwa yuko katika wasifu mzuri kama huo. Ndugu zangu katika imani, muda si rafiki. Ili nifungie maneno yangu, subiri niende tena kwenye muongozo wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoa hutuba siku moja msikitini kwake Madina, na hutuba hii ilikuwa anawahutubia wanawake tu especially. Ilikuwa hutuba ndefu kidogo, Lakini katika jumla ya maneno aliyoyasema kwenye hutuba hiyo, imenukuliwa kama ni hadithi, alisema maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna, jitahidini sana kutoa sadaka, wa akthirna min alistighfari, na mukithirishe, yani mufanye kwa wingi kuleta istighfari. Istighfari ni yale maneno ya kumwomba Allah msamaha. Ufupi wake ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, ninamuomba Allah msamaha, au ninakuomba Mola wangu msamaha, nisamehe. Kwa ufupi huwe unasema maneno haya mara kwa mara. Ye mwenyewe Mtume anasema kila siku hakosi mara 70 kuwa anaomba msamaha kwa Mola wake, na ila hali kathibitishiwa kusamehewa makosa yake yaliyotangulia na atakayokuja. Alikuwa anaomba msamaha. Kwa hiyo si lazima uwe unajua nimefanya dhambi fulani, nimekosea kosa fulani. Ile kuleta istighfari ni miongoni mwa adhkari muhimu za kumtajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume amehimiza umati wake walete istighfari kwa wingi. Ye mwenyewe alikuwa analeta istighfari. Kwa hiyo na wanawake aliwashauri hivyo. Kawashauri mambo mawili. La kwanza, tasaddaqna, enyi wanawake toeni sana sadaka. Na la pili, wa akthirna min alistighfari, kithirisheni sana katika kuleta maneno ya kuomba msamaha. Yani mseme kwa wingi, kiweza mara 100, zaidi ya hapo au chini ya hapo, lakini ukae umuombe Allah msamaha. Aliyekuumba anakuruzuku, anakugharimia, anakuhudumia. Hata kama mwenyewe hujali, unaona mambo yako unayafanya kwa juhudi yako mwenyewe, lakini hakuna anayefanya mambo kwa juhudi yake. Sote tunahudumiwa. Kwa hiyo tumkumbuke anayetuhudumia na tujue huwa tunamkosea kosea, kwa hiyo isiwe uzito kwetu kumuomba msamaha. Sababu ya kuwashauri hivyo, Mtume akawaambia, fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, mimi nimekuoneni nyinyi wanawake wa umati wangu, wengi wenu ndiyo mtakaokuwa watu wa motoni. Kawaona lini? Kawaona ule usiku waliofanyiwa safari ya Isra na Mi'raj, kakaguzwa pepo na yaliyoko peponi, akakaguzwa moto na yaliyoko motoni, na mengine mambo mbalimbali aliyoyaona katika safari yake kabla hajafika huko. Kaona wengi katika umati wake wanawake wanaopata adhabu mbalimbali. Qalat imra'atun minhunna jazlatun, aliibuka mwanamke mmoja miongoni mwa waliokuwepo siku hiyo. Neno jazlatun maana yake ni sifa. Mwanamke huyu alikuwa na akili sana, ana uwezo wa kufikiri, na akifikiri huzaa maswali ya papo kwa papo. Mtume katoa tu ushauri na saha, maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna min alistighfari, toweni sana sadaka na mkithirishe istighfari. Fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wengi wenu ni watu wa motoni. Kwa hiyo ili kupunguza riski ya kwenda motoni, toeni sadaka, kwa sababu fasadaqatu tutfiu lkhatia, sadaka huwa zinazima dhambi. Kama yatfiu lmau nara, kama vile maji yakitiwa motoni moto unazimika. Basi na ukiwa na tabia ya kutoatoa sadaka, baadhi ya dhambi zinakuwa zinafutika. Kwa hiyo kawashauri mambo mawili, watoe sadaka na walete istighfari kwa wingi. Ukitoa sadaka baadhi ya dhambi zinafutika, na ukileta istighfari inakuwa ni kumwambia Allah au kumwomba Allah akusamehe makosa. Na mwenye kukiri kosa siku zote huonewa huruma, hasa Allah huwa ana tabia hiyo. Ukimuomba msamaha anasamehe, anajua mja wangu kafanya kosa, na anajua hakuna wa kuombwa msamaha ila mimi, kaniomba msamaha, kwa hiyo nimemsamehe. Yule mwanamke akapata suala hapo, akauliza. Mmoja miongoni mwa wanawake aliyekuwepo akaibua suala akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama lana akthara ahli nari, Kwani tuna nini sie wanawake mpaka iwe wengi wetu ni watu wa motoni? Sababu ni nini? Mtume kama kiongozi, kama mwalimu, akalazimika atoe sababu. Sababu mbili alisema. Sababu zinazowafanya nyinyi muende motoni kwa wingi, moja, tukthirna laana. Nyinyi wanawake ni wepesi wa kukithirisha matendo ya laana. Yale mambo ya laana laana, nyinyi ndo hobi yenu, mnayapenda sana, wepesi kuendea huko. La pili, watakfurna la ashira, na mnakuwa hamuthamini juhudi za waume zenu majumbani. Mwanamke kaolewa, kaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, yeye hutaka afanye mageuzi au mapinduzi baridi, yeye afanye annisau qawwamuna au qawwamati ala rijali. Kauli yake yeye ndo anataka isikilizwe nyumbani, anafosi iwe hivyo. Kaletewa alicholetewa haridhiki, anahoji tena kwa lugha za kejeli. Mwanamme gani we? Mwanamme suruali. Mie walinitaka wengi, si basi tu imeandikwa nje kwako, kila siku unakosa weye. Maisha gani mimi nimechoka. Vitimbi vinakuwa vingi. Hiyo sababu ya pili. Na sababu ya tatu, Mtume akasema katika kumjibu yule mama, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbin min kunna, na sijaona waliopungukiwa na akili na dini miongoni mwa viumbe waliopewa akili kuliko nyinyi. Wama raaitu, wala sijaona, min naqisati aqlin wa dinin, viumbe waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini, aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo ndilo linaloonekana dhahiri kwa viumbe waliopewa akili. Dhilubin ni binadamu na majini. Sisi binadamu na majini ndo tuloletwa hapa duniani kwa ajili ya mtihani. Kwa ajili yetu sisi ndo imeandaliwa siku ya malipo, siku ya Kiyama, tunaenda kupewa majibu ya mitihani yetu. Na kwa ajili yetu sisi ndo umeumbwa moto na pepo. Watakaopatia kati yetu wataenda peponi, watakaokosea wanaenda motoni. Sasa sisi binadamu na majini, kwa lugha nyingine tunaitwa thakalaini, viumbe wazito wa aina mbili, binadamu na majini. Sasa sisi wanadamu na majini, wanawake wetu ndo wana sifa zinazofanana kama sifa walizonazo binadamu wanawake, na wanawake wa kijini wako hivyo hivyo. Kwa hiyo haya mambo matatu ndo sababu inakuwa maisha yenu yote mnayoishi munafanya vitu vingi vya kukupelekeni motoni. La kwanza kamwambia tukthirna laana. Mambo ambayo yamezungumziwa lugha ya laana kwenye dini ni mengi. Kwa mfano, Mtume amesema amelaaniwa mwenye kuchonga meno ili apate mwanya. Umeumbwa na meno yako papache, we unamuhusudu aliye na mwanya, unakwenda kwa fundi achukue tupa au msumeno au chombo chochote ayachonge meno yako mpaka yaachane, ili mradi tu upate mwanya, kama unamfundisha Mungu kazi vile. Kitendo hiki kimekatazwa katika dini na wanaokifanya wamelaaniwa. Yani yule fundi anayekwenda kuchonga analaana, yule aliyekwenda kwa fundi achongwe analaana, hata yule aliyesapoti kumwelekeza mwenzake, kama unataka hilo jambo, yupo fundi mahala fulani, na yeye ana jambo, ana hisa yake kwenye laana hiyo. Ni kama mikataba ya riba tu au ya kuuza pombe. Dini imekataza mwanamke kuunganisha nywele. Umeumbwa na nywele zako za kipilipili za Kiafrika, urefu wake nchi 3 nchi 4. Ridhika na hizo, zipambe, zitie mafuta, ziwe nzuri, suka. Lakini ana nywele za kipilipili hajafurahi, anataka awe na nywele za Kihindi au nywele za Kizungu. Kwa hiyo anamtafuta fundi amuunganishie nywele. Kitendo cha kuunganisha nywele ni laana. Yule fundi ana laana, Aliyekwenda kwa fundi analana, aliyeuza hiyo nywele analana. Nywele tangu lini inanunuliwa wewe? Yaani mtu kakuona njiani kakupenda kwa nywele zako, akifika nyumbani unazivua unaziweka juu ya meza. Sasa hizi nywele gani? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo vinavyoonekanwa vinachukua akili zetu mpaka tunaona ni mambo ya kawaida, lakini mbele ya Allah ni mambo yanayochukiza sana. Hasa nyinyi akina mama ndo mnakithirisha kwa wingi mambo kama hayo. Tumeambiwa kwenye Qur'ani wanawake, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wayahfadhna furujahunna, waambie wanawake wainike macho yao, wasiwe na macho ya nje kutamani wasio wakuwa wanawahusu, na wainike macho yao wasiangalie wasiowahusu, na wahifadhi tupu zao na matumizi mabaya. Lakini kwa asilimia kubwa mwanamme huona ujana dume ni wake mwenyewe akautumia anavyotaka, na mwanamke huhisi ule ujana jike ni wake mwenyewe, kwa hiyo yuko huru kuupeleka anapotaka. Haya yote ni mambo ya laana, ni mengi. Sasa Mtume kawaambia angalau wanaume wanaoimani wakionywa wengi wanaweza kujidhibiti, lakini wanawake sio wengi wanaoweza kujidhibiti. Ataonywa mawaidha wiki mbili bado na misimamo yake na atatekeleza anachokitaka. Tukthirna laana, kosa lenu munakithirisha laana. Yani unafanya jambo unajua ni kosa, lakini unasema mwenyewe akilini mwako kosa kosa, mangapi yanafanywa, mbona haijawa neno? Unafanya mwenyewe kwa raha zako. Sasa hili ndo tatizo. Siku zenyewe za kuishi huna miadi nazo, mara pap muda umeisha, fulani katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaenda na makosa yako. Kama kuna istighfari hujawahi kuomba, kama kuna toba hujatubia, mijikosa yako unaenda nayo kwa Allah. Kwa hiyo wengi wanakumbwa na mtihani huu, tukthirna laana. Na la pili, watakfurna la ashira, hamna nidhamu kwenye maisha yenu ya ndoa na waume zenu, hamuthamini juhudi za waume wenu. Wengi wenu mnakuwa hivyo, vituko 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 majumbani kupita kiasi. Allahumma ila wachache ambao Allah kawarehemu, illa man rahima rabbuk. Wako ambao imani yao nzuri, wakisoma wanafahamu na wanakitekeleza walichokisoma baada ya kukielewa, lakini walio wengi ndivyo alivyosema Mtume, fa inni raaitukunna akthara, kama mnapigwa pasu kwa pasu haimkiniki, ila walio wengi wanaelekea katika upande wa kufanya makosa. Watakfurna alashira, hamthamini juhudi za waume zenu, hamna heshima majumbani. Yani mwanamme anahangaika kutafuta riziki, kapigwa na watu. Nikisema kupigwa lugha ya mjini, hawajampiga mapigi wala ngumi, wamemuibia, wamemsokota, wamemsaliti, wamemfanyia hivi. Karudi nyumbani kachoka, anasema nikapumzike. Akifika nyumbani hakupumzikiki nako kumoto. Anasema heri ningelilala pale msikitini, ningejipumzisha kidogo. Nyumba yake njema anayo, ana mke wake, lakini hapati ushirikiano na nyumbani kunakuwa hakuna amani. Tofauti na wale wanawake wanaojielewa. Mtume alikuwa akisumbuliwa nje, akija nyumbani kwa Mama Khadija anapata utulivu kweli, anapoa. Machungu yote yaliyomfika huko yanapotea kwa muda mfupi tu, alivyokuwa anajua kuengeswa, kutunzwa nyumbani kwake. Sasa sio wengi wanaweza hayo. Na la tatu akasema hili la upungufu wa akili na dini, na hili nalo likazua suala. Yule yule mama akauliza tena suala, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama nuqsani aqlin wa dinin ya Rasulallah, huu upungufu wetu wa akili na upungufu wetu wa dini ni upi, ewe mjumbe wa Allah? Na maana si machizi? Akaambiwa hapana, sio upungufu wa dini kwa maana ni machizi. Tena katika watu wenye IQ kubwa, watu wenye uwezo wa haraka wa kufikiri ni wanawake.
Lakini pamoja na kuwa wana nguvu ya kufikiri haraka, pia mtazamo wao kwenye maamuzi ya kile walichofikiri unakuwa ni mfupi. Na ndio maana akikerwa sasa hivi, hata kama kafanyiwa wema miaka 3 iliyopita, kero la sasa hivi hawezi kulihimili, anasema nipe talaka yangu. Kakerwa leo, anadai talaka baada ya kukerwa. Haitumii akili yake akafikiri mema mangapi nimefanyiwa, kajitahidi kiasi gani mwenzangu kuhusu mimi. Hafikiri hayo, kafikiri kwa lile la pale na analitolea maamuzi hapo hapo. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tuwashauri wake zetu majumbani, kwa sababu huwa wanarai saib. Wewe ukifanya shura nyumbani na mwenzio mwanamme kakushauri fanya jambo fulani, unaichukua ile rai yake, halafu unaweka kwenye capacity ya ubongo wako kuiangalia rai ile kwa leo, kesho yake itakuwaje, wiki ijayo inakuwaje, mwakani vipi, kutatakuwa na taathira gani itakayojiri nikitekeleza rai hii. Mwanamme hufikiri sana, ndipo akafanya maamuzi. Mwanamke hufikiri hapo kwa hapo tu, akisema nache nache nache, akishapigika huko nje anakuja, nisamehe, alikuwa shetani tu yule, turudiane tulee watoto. Ah, kwani ulipoondoka ulikuwa hujui kama una watoto? Kakurupuka katika kutoa maamuzi, halafu anakuja kujuta baadaye. Kwa hiyo mwanamke kauliza na akajibiwa, ama nuksani aqlin, ama upungufu wa akili, fashahadatu mraataini taadilu shahadata rajulin. Kwenye dini, katika masala ya kutoa ushahidi mahakamani au kwenye vyombo vya maamuzi, tumeambiwa wawepo mashahidi wawili wanaume waadilifu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana wanaume wawili, farajulun wa mraatani, awepo angalau mwanamme mmoja na wanawake wawili. Ile nafasi ya mwanamme mmoja aliyekosekana, wawepo wanawake wawili. Antadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra. Mara nyingi wanawake wanakuwa si wenye uwezo mkubwa wa kunyosha maelezo. Akikosea katika kutoa kwake ushahidi huyu mmoja, yule mwenzake awepo karibu amkumbushe, Dada Fatuma, hapo haikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivi na hivi. Kweli nilisahau. Shote washirikiane wawili ndo wakamilike uwezo wa akili ya mwanamume mmoja. Hii iko kwenye maumbile, ndivyo Allah alivyoumba. Capacity ya mwanamume katika akili yake ni kubwa kuliko capacity ya mwanamke. Wadhalika min nuqsani aqlin. Mtume akaambia hii ndo alama ya upungufu wa akili kimaumbile. Akili ya mwanamume ina chaji zaidi kuliko akili ya mwanamke, na lazima aelewe hivyo. Mwanamke hajadhulumiwa wala hajaonewa wala hajadhalilishwa, yeye kawekwa katika kiwango hicho, lakini ina chaji akili yake na yuko fasta katika kufikiri kuliko mwanamume. Mwanamume anaweza akatumia muda mwingi kufikiri, lakini mwanamke anafikiri haraka sana. Ama nukusani dini, ama upungufu wa dini, tamkuthna layali la tusallin wa tuftirna fi ramadana wadhalika min nuksani dini. Ushahidi au alama ya upungufu wa dini, na maanisha nyinyi wanawake munakaa siku nyingi hamswali, mumepewa dharura na sio kosa. Aliyewapa hiyo dharura akasema mkiwa kwenye dharura hii msinijie kwenye swala, na wala hajasema mumlipe. Watuftirna fi ramadana, na siku nyingine mwezi wa Ramadhani mnakula mchana. Kwa hiyo hiyo dharura mmeambiwa mkiwa katika hali hii msifanye ibada hii, lakini Ramadhani mmeambiwa mje muirejeshe baadaye. Swala kwa sababu ni zoezi la kila siku, mngeambiwa mlipe zile siku za dharura, ingekuwa ni adhabu. Sasa ushakaa siku 7, wengine siku 14, siku 15, halafu je uambiwe uzilipe? Hii ingekuwa adhabu sasa. Kwa hiyo inamaanisha kama kuna mwanamme mmoja na mwanamke walizaliwa siku moja, wakapata baleghe yao siku moja, wakaanza majukumu Siku unayobaleghe wewe ndo unaitwa mukallaf. Kuna mambo ya kisheria unakalifishwa, lazima haya uyatende hivi. Sasa hawa walioanza siku moja majukumu yao ya ibada na halafu umri wao ulikuwa sawa, wakafa siku moja, hawa watakapofufuliwa siku ya hisabu, mwanamme atakuwa ana fadhila zaidi kwenye ibada zake kuliko mwanamke. Waliishi sawa, wakaondoka sawa duniani, lakini siku ya kuhisabiwa, mwanamme aliyekuwa mwema katekeleza majukumu yake na mwanamke aliyekuwa mwema katekeleza majukumu yake. Utekelezaji wa mwanamme utakuwa uko juu kuliko wa mwanamke kwa sababu ya hizi gaps. Siku nyingine hizi za dharura umeambiwa usifunge, usiswali. Yeye hajaambiwa ana dharura ya kumzuia kufunga na kuswali, katekeleza zote kamili. Wadhalika min nuksani dini, hii ndo alama ya upungufu wa dini aliyoikusudia Mtume. Karidhika yule mama muulizaji wa maswali, na Mtume kayajibu na kayatolea ufafanuzi maswali yake. Tunachojifunza hapa ni kwamba tunatakiwa tukiri udhaifu tulionao. Uwe mwanamme uwe mwanamke, uwe mbele ya Mola wako ni dhaifu, una kasoro. Lakini pamoja na kwamba umeumbwa na udhaifu, uendane na huo udhaifu wako kwa kadiri ambayo ujipunguzie kubeba mizigo. Kila linaloepukika katika makosa jitahidi uepukane nalo, na kila lenye faida katika mema uliohimizwa jitahidi usilikose, usiliache. Maisha yako utakayoishi hapa yatakuwa na faida kwa sababu umeyatumia kwa kufanya ya kheri mengi na ukajitahidi kujidhibiti na kufanya yale ya shari. Uwezekano wa kwenda peponi utakuwa ni mkubwa kuliko uwezekano wa kwenda motoni. Kama hukufanya juhudi hiyo, utakuwa umepoteza fursa yako kwa kutumia umri uliopewa hapa duniani vibaya na usinufaike nao baada ya kumalizika umri wako. Mwisho, kuna hadithi al-Qudsi inasema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, jilazimishe kuwa mtiifu kwangu. Allah hiyo anasema mwenyewe muumba wetu, ati'ni, nitii mimi, biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, kwa kiwango ambacho unaona moyo wako unamili kukupendezeshea dunia. Kila ukiona moyo wako unakupeleka kwenye matamanio, wewe mwenyewe ndo controller, udhibiti moyo wako usiende kwenye matamanio, umtii Allah kwenye maagizo yake. Aliposema fanya hivi ufanye, ndo taa hiyo. Hichi usifanye uache, ndo taa hiyo. Lakini ukiambiwa fanya hichi ukasema ah, sikiwezi, wewe umeasi. Ukiambiwa hichi usifanye, ukisema haiwezekani, ukafanya, utakuwa wewe umeasi, hukutii. Kwa hiyo jilazimishe kuudhibiti moyo wako ubaki katika taa yangu, tekeleza nilichokupangia. Wa ila, na kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Wewe kiumbe unanichukia mimi muumba wako, hunipendi, hunijali, basi na mimi nitajiweka hivyo hivyo, sitokupenda, sitokujali. Sasa atakayepoteza hapo nani? Wewe kiumbe umeumbwa, unamchukia muumba wako aliyekuumba. Anakuamrisha mambo huridhiki nayo, huyapendi. Anayokukataza yeye hayapendi, wewe ndo unayapenda. Nani zaidi kati yako na yeye? Atini biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, nitii mimi kwa kiwango ambacho unaona moyo wako unamili katika kukupendezeshea dunia. Wa illa, na kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Lianni, kwa sababu mimi la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sikusanyi mapenzi yangu na mapenzi ya dunia kwenye moyo mmoja abadan, kitu hicho sifanyi. Kama alivyosema kwenye Suratul Ahzabi aya Nne, ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, Allah hajaumba mtu yoyote akamjalia ana mioyo miwili kifuani mwake, moyo mmoja kwa matumizi yake ya dunia na moyo mmoja kwa matumizi yake ya dini. Hakuna mtu wa aina hiyo. Moyo ni mmoja tu kifuani. Huo moyo wako ukiujaza dunia, dini huwa haikai, inakimbia, utakuwa ni mtu wa dunia. Ukifanikiwa moyo wako kuujaza dini, dunia huwa haikai, haina nafasi, inakimbia, na huwezi kuviweka vyote viwili pamoja. Moyo huo huo uijaze dunia na moyo huo huo uwe umeijaza dini, haiwezekani. Fa inni, mimi Mola wenu, la ajma'u hubbi wa hubba dunia, sijakusanya mapenzi yangu na mapenzi ya dunia, fi qalbin wahidin abada, nikayaweka kwenye moyo mmoja katu. Kama la yathbutu lmau wannaru, kama yasivyoweza kukaa pamoja maji na moto, fi inain wahidin, kwenye chombo kimoja, abadan, katu haiwezekani. Kama unataka kufanya experiment, nenda nyumbani, chukua sufuria, jaza mkaa nusu, washa moto mpaka ule mkaa ukolee, halafu useme nachemsha maji, umimine maji mle mle, kwa kutegemea ule moto uwemo na maji yapate moto. Kafanye kama inawezekana. Kama maji ni kidogo, yata evaporate, yatageuka mvuke yote yatoke, moto utaendelea kubaki peke yake. Kama ni maji mengi, yatauzima moto, yatawale maji yenyewe peke yake. Na moyo ndo una mfano kama huo. Moyo wa mtu hauwezi kupenda vyote kwa wakati mmoja, upende dunia upende na dini, haiwezekani. Kwa hiyo ukiingiza dunia, dini yenyewe inakimbia, haina pa kukaa. Ukifanikiwa kuijaza dini moyoni, dunia inakimbia, haina pa kukaa. Kwa hiyo hayo yote tunatakiwa tuyafahamu katika kipindi hiki. Tuingie katika Ramadhani, mwezi wa musimu wa kuchuma, wa kutaka fadhila na radhi za Allah, kusamehewa dhambi na kwenda peponi, tukiwa tuko wasafi, hatuna vingojongojo vingine vilivyokuwa hatarishi kwenye maisha yetu haya ya mpito na maisha yajayo inshallah. Kwa leo napenda niishie hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.